Mtazamaji, aliyekuwa aking'ang'ania kiti cha urais hapa nchini Kenya ndani ya chama cha Third Way Alliance, Mheshimiwa Ekuru Aukot amevunja kimya baada ya Prime Minister kutoka kule Haiti kuja hapa nchini Kenya ili aweze kusaini mkataba na William Samoei Ruto, vile ambavyo William Samoei Ruto atakuwa anatuma maofisa 1000 waende kule nchini Haiti ili wakasaidie nchi ya Haiti kupambana na wale magaidi ambao kwa sasa wameiteka nyara ile nchi ya Haiti. Na kulingana na vile ambavyo Dr. Ekuru Aukot ameweza kuzungumza, amesema ya kwamba William Samoei Ruto anahatarisha maisha ya maofisa wa usalama kutoka hapa nchini Kenya, kwa sababu ni kwa nini tu William Samoei Ruto ndiye ameamua kutuma maofisa wake waende kule nchini Haiti, ilhali kule Marekani wamekataa, kule Uingereza pamoja na kule Russia wamekataa kutuma maofisa wao wa usalama waende wakasaidie nchi ya Haiti. Na kupitia kwa ukurasa wake wa X, Dr. Ekuru Aukot ameweza kuandika na kusema ya kwamba so this week our president William Ruto purportedly signs a bogus agreement with the imposter Prime Minister of Haiti to deploy 1,000 police officers to Haiti to bring law and order. The Americans, the French, the Canadians, and the Brazilians who have mightier forces have been there before. They were barbecued. So what magic is Kenya going to do in Haiti when we cannot deal with cattle thieves in northern Kenya? Kwa hivyo Ekuru Aukot anashangaa ni kwa nini William Samoei Ruto yeye anapendekeza hawa maofisa wa usalama waende wakadumishe amani kule Haiti, ilhali hao maofisa wenyewe wameshindwa kusuluhisha lile swala la wizi wa ng'ombe kule sehemu za Northern Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.